Tumepitia vipindi vingi vya uongozi. Tumeanza kutoka katika viongozi wengi, hawa viongozi sasa hivi wamekuja kuta, lakini ni changamoto kubwa tuliokuwa tumeiona au ndogo ni usimamizi. Command. Unajua na hivi vitu vinataka usimamizi. Hiyo ndio changamoto kidogo tumeiona baadhi ya sehemu, sio sehemu zote, lakini baadhi ya sehemu nyingi umeona zimeenda vizuri tu, zimeenda vizuri, lakini sehemu chache ilikuwa ni usimamizi. Mimi wito wangu kwa watendaji wangu wa serikali ni ushirikiano, ushirikiano wote kwa pamoja na kuweza kubadilika kulingana kwenda na muda. Sasa hivi tumeingia katika serikali ya awamu ya sita, ina maelekezo yake ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Yeye ana maelekezo yake. Kwa hiyo mimi nataka niwaombe watendaji wabadilike, waende kulingana na mwendo ambao anaenda rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa sasa hivi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Serikali tunatekeleza hii miradi ikiwa imeagizwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa ni wajibu wanachama wa Chama cha Mapinduzi kupitia vikao vyao na mikutano yao kupita kukagua hii miradi, na mwisho wa siku kama kuna changamoto zozote wao kama chama waweze kuzibeba na ili upande wa serikali tuweze kuzifanyia kazi. Haipendezi maeneo yoyote viongozi wa chama wanataka kukagua miradi, inatokeza mtendaji yoyote ambaye haoni sababu kwa viongozi hao kufanya ukaguzi wa miradi. Kwa hiyo niwaombe viongozi wenzangu waone wajibu wa viongozi wa chama kukagua kwenye hiyo miradi. Lakini sambamba na hilo, ninaomba kukumbusha miradi hii tunayoitekeleza ni vyema tukaendelea kusimamia kwenye ubora na matumizi sahihi ya fedha ya serikali ambayo tunaletewa kwenye miradi. Kuna maeneo mengine unaweza ukaenda ukakuta gharama iliyotumika ni kubwa ukilinganisha na uhalisia. Kwa ukipima ile value for money hauwezi kuipata. Serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia amekuwa anatoa wito na kusisitiza mara kwa mara, ni vyema watendaji wote tuendelee kusimamia vyema matumizi ya fedha sahihi.
Ni ziara ya kuona ilani inatekelezwa, lakini pia ni ziara ya kuona mapungufu katika utekelezaji wa ilani na kujua hatua za kuchukua. Kwa hiyo tumejifunza, tumeona kwamba kuna mambo ambayo yako ndani ya uwezo wa halmashauri, na mimi nikiwa kiongozi wa halmashauri kwa niaba ya baraza la madiwani tutakwenda kuyafanyia kazi na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama tulivyoelekezwa na chama chetu.